Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwako Sheikh Muridi wa Kenya. Ningekuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu yangu, tumerudi tena sehemu ya pili ya masomo yetu ya siri ya kupata mali. Kwa nini wewe uende ukawatoe kafara watu kwa ajili ya kutafuta mali? Kwa nini wewe upewe masharti makubwa makubwa kwa ajili ya kutafuta mali? Mali yeyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kapenda kukupa, anaweza kukupa, kwa sababu Allah anasema ud'uni stajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibun ujibu da'wata idha da'ani. Sawa, huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema. Kwa hivyo leo tena tuko katika nyiradi kwa ajili ya kupata riziki, sehemu ya pili. Kwanza, nyiradi ya kwanza, dumu kusoma na nyiradi hizi kila asubuhi. Zile njia ambazo nimekueleza sehemu ya kwanza kama utatumia ni sawa, na hizi za sehemu ya pili kama utatumia ni sawa. Lakini uradi wa kwanza wa sehemu ya pili kusoma la ilaha illa anta malikul, la ilaha illa Allahu malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahu malikul haqqul mubin mara 100 kila siku baada ya salatul fajri. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokukunjulia riziki zako. Lakini uradi wa pili ukitaka kupata mali na kuwa tajiri, soma jina hili tukufu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 1060. Hiyo ndio idadi yake. Utasoma hivyo kila siku baada ya salatul isha. Sawa, kila siku baada ya salatul isha soma hivyo, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Sawa, utasoma hivyo. Lakini pia uradi mwingine kwa ajili ya kupata riziki na kufunguliwa mambo yako kwa mepesi. Sawa ndugu yangu, utasoma jina hili. Utaamka usiku, yani saa 6 za usiku, kisha soma uradi huu mara 1000 kila siku. Hakika utapata riziki yako kwa wepesi bila tabu. Uradi gani huo? Subhanal malikul hayy, subhanal maliki alhayyil qayyumi ladhi la yamutu. Subhanal malikil alhayyil qayyumi ladhi la yamutu. Subhanal malikil hayyil qayyumi ladhi la yamutu. Tasoma mara 1000 kila usiku muda wa saa 6. Lakini uradi mwingine anasema mwenye kitabu hapo kurasa 49, kudumu kusoma Qur'ani inaleta mafanikio makubwa ya kidunia na ya akhera. Lakini miongoni mwa sura za katika Qur'ani zenye majibu ya ajabu kabisa zinaposomwa mara kwa mara ni Suratu Dhuha. Ni Suratu Dhuha ina maajabu makubwa, lakini moja katika maajabu yake, itumie sura hii kwa ajili ya kukutajirisha kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 40 ndani ya siku 40. Yaani hapa unaisoma mara 40 kila siku, kila siku baada ya kuchomoza jua, kila siku baada ya kuchomoza jua mara 40. Wadhuha ndo ile sura ambayo inasomeka wadhuha wal-laili idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hivyo ndivyo utakavyosoma mara 40 inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini uradi mwingine sawa, kupata riziki kwa wepesi, soma kila baada ya salatul fajr aya hii tukufu. Utasoma aya hii 24 katika suratul Qasas mara 70 kila siku kwa muda wa siku 40. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi fakirin. Hii ndo dua ambayo utaisoma mara 70, lakini hii pia ni aya katika suratul Qasas. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna jina lingine kwa ajili ya kufungua mambo katika maisha yako. Kuna umefungwa wewe kichawi, usipate riziki, sio unataka kufungua vifungo vya kichawi, unataka kufungua maisha yako yaende vizuri, watu wakupende. Utafanyaje? Utasoma hili jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Fatahu. Hii ni uradi mwingine, ya Fatahu mara 70, mara 70 kila siku. Naona? Alafu baada ya kusema hivi, huko naweka mkono wako wa kulia katika kifua chako, unashika hivi katika kifua chako, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu. Baada ya hapo biidhnillahi tabaraka wa taala mpaka mara 70 unaendelea hivyo na dumu nayo hivyo, utaona Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokufungulia. Kwa hivyo tutaleta sehemu ya tatu, lakini hii sasa ni sehemu ya pili, na leo tutaishia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kitabu chetu bado kabisa, bado kabisa kabisa. Yani humu ndani mna vitu vingi, nikikwambia mna vitu vingi jua hivyo hivyo inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ni mwako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, kushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Kwa hivyo tukutane katika wakati mwingine katika madarasa mengine ya kwa ajili ya kupeana faida. Maadamu sisi tuko hai, tutakufundisha mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapowezesha, ima tukate, maana yake ima Allah atupenda tuchukue, ima tuendelee na kufundisha mpaka mwisho uhai wetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ningekutakia ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu, na namba zangu za simu ni 0792093375. Uwe sehemu yeyote, popote pale ulipo, nchi yeyote, utanipata kwa WhatsApp kwa hiyo namba ambayo nimekupatia. Kwa maswali mbalimbali, mimi ndugu yako nitakujibu maswali yako. Kuuliza ni bure na kujibiwa ni bure, ndugu yangu. Usiogope kuuliza maswali. Wala wewe kama una matatizo katika nafsi yako, nchi yote ulipo, sehemu popote ulipo, tunajua kila mtu anakula riziki yake mwenyewe, lakini sasa wewe kama una matatizo yako, una matatizo katika familia yako, wanga wanakusumbua, vitu vingine unakuta kabisa haviendi vizuri, basi tutafute pale ambapo tutaweza kusaidia, tutakusaidia, na tukishindwa kusaidia tukawaambia hilo peleka kwa walimu wengine, sisi bwana hilo hatutaliweza. Sawa ndugu yangu, sio kila kitu utakijua sisi, na sio kila kitu utakijua wewe, na sio kila kitu ajue mwingine. Elimu ni bahari, na kidogo ambacho tumesoma ndicho ambacho tunachofundisha baadhi ya watu, na mtu akielewa ndio anatakiwa aifanyie kazi baada ya kujua hili ni faida. Maana yake unatakiwa ufanye kazi, ulifanyie kazi hili ambayo tunalo kufundisha na ulete majibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.